Kwenye ujasusi kile unachokidharau wewe ndicho kile jasusi anachokizingatia.
Okay.
Yes. Yaani wewe unapodharau kwamba yule jamaa hawezi kunana, atakuwa amegairisha yule. Yaani pale ndio anachukua advantage ya kukuumiza.
Mm. Okay. Yaani pale unapoona kawaida.
Unapoona kawaida ndipo na wewe pale unapoona pana hatari, wala yeye hana shida na wewe.
Okay.
Yes.
Vice versa hiyo.
Ndio ujasusi unavyokwenda hivyo. Lakini kwenye hizi tunaita human intelligence ambazo ni kawaida kwenye ujasusi kuna kitu kinaitwa telepath.
Mm. Telepath.
Mtakuja kwenye unapojifunza ujasusi kwa ngazi ya juu kabisa mnajifunza kitu kinaitwa telepath.
Mm.
Telepath ni uwezo wa kufikiri na kuzungumza na mtu asiyekuwepo jirani yako, na kweli ukawa unazungumza naye.
Mm. Okay. Yaani mtu asiyekuwepo jirani yako lakini ukazungumza naye.
Yes, ukazungumza naye.
Tupe mfano kidogo hapa. Umenichanganya.
Nikupe mfano, na hii ni taaluma kila binadamu anayo hiyo telepath, ila inatumikaje?
Mm. Okay. Mm.
Nikupe mfano, ushakuona hawa wachungaji akiingia kanisani anahubiri, anasema wewe mama, wewe hapo na unaumwa hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi.
Wachungaji hao. Mm. Mm, mm, mm.
Si kwamba na maono nye kwenye nani wanaita ana maono kwenye masuala ya kiroho, lakini ile ni telepath.
Okay. Mm. Masuala ya kiroho hayo.
Ushawahi kwa mganga wa kienyeji?
Hapana.
Sasa nataka siku moja jaribu fanya hilo research, nenda kwa mganga wa kienyeji, mwambie bwana, nimekuja kupiga ramli hapa.
Kwa mganga.
Ataanza, bwana Mdupange, wewe kwenu bwana mna 1 2 3 4 5 5, na anayezungumza ni kweli, ndio yapo kwenu.
Mm, mm. Mm.
Ile ni taaluma ya telepath. Sasa taaluma ile ambayo kila binadamu anayo, kila binadamu.
Okay.
Mfano wewe unaweza kukaa hapa saizi, ukakaa ukaona unamfikiria nyumbani, unamfikiria mama au unafikiria baba au unafikiria mama, kama vile kuna msiba.
Mm. Ndio. Mm, mm.
Ukichukua simu kipiga, ni kweli kuna msiba nyumbani.
Sahihi.
Ushawahi kupata hicho hali?
Iko sahihi.
Ile ni telepathy, sio kitu kingine.
Okay.
Kila binadamu anayo.
Okay.
Ni namna gani inavyoweza kuibuliwa? Na sasa wengi huwa zinakwenda afu zinakufa haziibuliwi.
Mm.
Inaibuliwa halafu inatumika. Kwenye kiroho inatumika kwa ajili ya wachungaji na manabii.
Okay.
Sasa bwana njoo anatabiri wewe bwana mchungaji, yule mchungaji ni mzuri sana.
Mm, mm, mm.
Hamna kitu bwana. Ndio maana mimi kwa taaluma yangu, mimi mchungaji na mchungaji kama hawa wachungaji na mchungaji kama wapiga dili tu. Ndio maana mimi huwezi kuniona kanisani, uniwezi kuniona msikitini.
Okay. Mm. We upo.
Mimi nipo mimi kwa sababu kwanza nishasoma hayo nayaelewa. Mimi leo ni sana nichukue Biblia niwe mchungaji, nitawaibia watu mpaka wataona dunia chungu sana, lakini siwezi jua.
Mm. Utapiga project.
Sasa kwenye ujasusi ndio ile taaluma tunaichukua ambayo ndio utasoma masomo yote lazima uongezewe hiki kina telepath.
Mm. Mm, telepath.
Telepath inakusaidia, unaweza ukafika hapa au nikupe siri moja,
Nipe siri.
usha kufika sehemu au unaangalia movie za Kimarekani ukakuta afisa usalama amefika kama hapa, pana watu zaidi ya 20, anakaa hivi.
Mm. Mm, mm.
Akikaa atakwambia yule jambazi, yule jambazi, na waona tu wote.
Ndio.
Ile ndio uwezo wa kuona, uwezo wa kuzungumza lugha. Nywele huwa zinazungumza, macho huwa yanazungumza, ngozi huwa inazungumza.
Mm. Okay. Okay.
Hizo ni taaluma za kijasusi zaidi.
Mm.
Na ipo kwenye forensic psychology.
Forensic psychology.
So forensic psychology unazungumza na uchunguzi wa kibinadamu, unazungumza na binadamu, lazima utambue mwili wa binadamu na maungo yake na vizalia vyake vyote.
Unavyo communicate.
Yes. Sasa katika kiwango cha juu sana, hazifundishwi huku kwingine, huwezi kuziona katika level ya chini.
Mm. Mm.
Yaani ukikuta sasa kwenye nani ukifuzu pale wana kitu tunaita profiler. Yaani profiler ndio afisa usalama au jasusi ndio anafika kwenye level ile.
Ah.
Profiler anaweza kafika, yaani aliyefuzu sasa hayo masomo anaweza kafika hapa.
Aliyefuzu kote.
Au nikupe mfano unaofanana kabisa.
Ah, nipe huo.
Unakumbuka mauaji ya Padre Mushi Zanzibar?
Ya, yes, yes.
Unakumbuka FBI waliletwa Tanzania?
Yes.
Walipofika hapa walifika wakakaa wakachora mchoro wa muuaji na wakauweka hadharani.
Mhm. Na muuaji wakausketch kabisa.
Na wakakwambia ndio huyu.
Mm.
Walikuwepo?
Hawakuwepo.
Kuna kamera pale Zanzibar?
Hapana.
Aha, basi ndio taaluma ya telepathy hiyo.
Okay.
Yes. Taaluma ya telepathy inaweza kafika kama hapa. Tunaona sisi tumekaa hivi.
Mm.
Tumekaa hivi hivi tulivyokaa hivi.
Mm, mm.
Tukiondoka hapa kuna taswira ya telepathy akija anachora kama tulivyokuwa tumekaa wakati hakuwepo. Hakuwepo kabisa, anakuchorea ti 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 ti.
Mm. Okay.
Sasa kuna vitu ambavyo ili uboreshe ile taaluma wao wanaongezea. Kuna vitu wanaita carbon 14 kwenye intelligence.
Mm. Carbon 14.
Ile ina pengine mtu ameuawa hapa, pengine mwaka jana aliuawa hapa.
Mm, mm, mm.
Pamesafishwa, pamefutwa kila kitu. Kila kitu pamefutwa.
Mm.
Akija na ile carbon 14 anamwagia hivi. Akimwagia ile damu inaonekana upya.
Okay.
Na picha, taswira, kila kitu.
Ya mtu alipokuwepo pale.
Kila kitu, na mpaka mtu alivyokuwa anapiga risasi na kivuli na kila kitu, na picha yake inaonekana.
Hiyo sasa ni katika level ya juu sana. Sidhani kama tunao hapa, hatuna wachunguzi wa aina hiyo.
Okay.
Hatuna wachunguzi, lakini
Kwa nini inawezekana hapa hakuna? Kwani hawaendi kusomea huko?
ni taaluma ile, ni taaluma ngeni katika dunia mpya.
Mm.
Ni taaluma si ngeni sana, lakini ni taaluma ambayo ni kama uchawi.
Okay.
Ni kama uchawi.
Mm.
Uchawi ujue ni namba.
Yeah.
Uchawi ni namba, ni namba tu.
Mm.
Kaa hivi hivi ni namba.
Ma calculation.
Ni namba tu. Kwa hiyo ni kama uchawi fulani, kama mazingayombe fulani hivi.
Okay. Mambo ya kufikirika ya kuonekana.
Yes. Kwa hiyo hivi vitu vipo, na kwenye intelligence kinachozingatiwa zaidi ni hicho.
Mm. Okay.
Kwenye forensic intelligence hicho, na asikwambie mtu, haya masomo ni bei ghali sana. Nilikuwa naangalia juzi
Mm. Mm.
Marekani kuna chuo kimoja, nadhani Marekani sijui wapi, kuna chuo moja, ili somo tu ada yake tu ni dola 40,000.
Say.
Tena 48,000.
Dola 48,000.
Kwa mwaka huu mmoja tu. Hiyo ni ada, haijawekwa kitu kingine.
Hmm.
Halafu nikaja nikaona zile kazi ambazo maana unakuwa ukishakuwa unakuwa expert.
Yes.
Yeah, unakuwa expert, unaweza ukachukuliwa ukafanya kazi wote.
Uwe ni expert ya. Mm. Yes.
Mfano wale kuja hapa FBI, wale ni ma expert. Wewe unafikiri wamelipwa shilingi ngapi kuja hapa Marekani?
Mm. A lot of money.
Kutoka Marekani waje hapa, waje wakufanyie sketch tu ndogo tu waondoke.
Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Mm.
Nikaona mshahara mfano nchi za dola, yani Uingereza walikuwa wametoa zile kazi.
Mm.
Na Uingereza mfano hii somo ninayosoma mimi, chuo ninachosoma mimi, ukisoma moja kwa moja unapewa leseni ya Jumuiya ya Madola ambayo unaruhusiwa kufanya kazi kwenye Jumuiya ya Madola na si ngazi ya juu, kwa sababu napewa wanaita 3 level
Mm. Okay. Three level.
ambayo inakusaidia wewe kufanya kazi kwenye jumuiya za kimadola. Unakuwa na leseni hiyo ya kufanya kazi yoyote inayohusisha na forensic investigation au forensic psychology.
Mm. Okay. Mm.
Sasa nikaona pale wametoa kazi na viwango vyao vya mishahara. Yaani mshahara wa chini kabisa ni milioni 100.
Kwa mshahara huu ni kima cha chini hichi milioni 100.
Wa chini tu per month. Milioni 100 kwa chini kabisa. Sasa unaona taaluma za aina hiyo zilivyo na nilikuwa na shauri kwamba serikali zetu hapa wanazo kozi, ila ni kozi za forensic medicine, ambazo forensic medicine ni ukisikia daktari anafanya postmortem, ndio forensic medicine, ndio hicho hicho, sio kitu kingine.
Mm. Mm. Okay, forensic medicine. Yes. Okay, postmortem, kuchunguza mwili.
Tunao madaktari hapa ambao wamesoma forensic medicine, na tunao hapa wanaosoma forensic science.
Mm. Okay.
Forensic science sasa ni ya kawaida ambayo mfano forensic science kuchunguza simu, si nini, vitu vidogo vidogo vya kine, si tunachunguza ma fingerprint, wale ni forensic science wale.
Mm, mm. Mm, okay, kufuatilia fuatilia. Mm. Okay.
Lakini forensic psychology